Kibongo bongo wiki iliyopita story kubwa zaidi ilikuwa ina take over, ili take over the game kweli kweli na kuchukua bango kubwa sana. Nazungumzia mwanadada ambaye ana mshepo aina yake, wanamuitaga nani unajua? Jane Rimoy aka Sanchi. Of course baada ya kusambaa kwa picha za nusu utupu, Sanchi alionekana kutoa povu kweli kweli na kusema ya kwamba yule si yeye, aliponda mno mashepu na vitu kama hivyo hapo. Lakini sasa wapo washikaji pia ambao walibaki kumponda kumwambia bana Sanchi, mbona huyu ni wewe kabisa, huyu mbona kataa kataa. Lakini wabongo bado hawakunyamazia hapo tu, kwa sababu washabiki wengi sana wazidi kuzungumzia hili swala la Sanchi. Of course mmoja wa washabiki kutoka Dar es Salaam Sinza alisema ya kwamba mama yake Sanchi alipaswa kumuonya mwanaye kwa sababu swala la kupiga picha za nusu tupu hazijaanza leo, sema hizi mpya amezidisha zaidi bana. Kwa wao ambao wanafuatilia Instagram walikuwa wanapata shida sana kuamini kama huyo dada ana mama yake mzazi kabisa, wazazi wote wawili, kwa sababu kuna wakati aliwachosha zaidi kwa kumposti mama yake, alisema huyo mshikaji. Lakini pia kuna mwanadada mwingine ambaye kaka kibuibui kweli alisema kwamba anamhurumia sana mama Sanchi, kwani kwenye kipindi kama hichi ataweka wapi sura yake? Maana yeye ni mtu ambaye anazungukwa na wanafunzi ambao wanategemea kujifunza kutoka kwake. Hampatii picha kabisa mama yake na Sanchi, kwa sababu siku hizi mitandao imezagaa sana na watoto wanaona mambo kama hayo. Je, wameona hivyo vitu alafu kesho kutwa utaenda darasani na kuwaje? Mbali na wakazi yao walivyokuwa wanazungumza, walizidi kuongea sana watu hao, na wengine wakasema kwamba hivi kweli familia ona ya mambo, Sanchi hawezi tu kuwa na mama yake pekee, lazima atakuwa na wajomba, kaka zake, mashangazi na ndugu wengine wengi. Kweli wapo tayari kubeba hii aibu? Ah, bana eh. Lakini wakuishi hapo tu, wengine walizidi kusema ya kwamba Sanchi amezidisha sana. Wewe unafikiri mama yake Sanchi akisema Sanchi anaweza kukataa? Kuna mali tu mama aliteleza, ndio maana Sanchi akawa anajifanyia mambo ya hovyo tu mtandaoni, alafu mama yupo tu. Bana, mbala kumtupia malalamiko mengi sana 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 mama yake na Sanchi, washikaji sema kwamba yeye ndio sababu kubwa kubwa sana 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 yeye kuweza kubadilika. Sanchi alisema hivi, hakuhitaji kuaddress hilo jambo, lakini mwana kwamba la kuwa wakasi sana, acha aseme ili wazi, asifananishwe na shepu za kawaida, nakosewa sana, yani yeye akumbwa hivyo. Take your time uweze kuchunguza, utajua kwamba ni yeye au si yeye. Maana Sanchi alisema kwamba pia kuna video ameiona mdada amelala kwenye jacuzzi. Jamani, huyo sio shepu yangu kabisa, hiyo ni shepu ndogo mno. Sanchi alizidi kukanusha, au siwe? Amesema angelala hivyo ingekuwa ni hatari, angesambaa sana kwa sababu amejaa zaidi, na mara nyingi kwenye jacuzzi atoshei, maana lazima akae upande upande, maana mshepu mkubwa sana. Lakini pia alisema rangi yake si kama yangu, na alimaliza kusema ya kwamba hatetereki wala hatayumbishwa. Kwa wanaojifariji kusema ni mimi, da, imekula kwenu. But all about Sanchi, call me 7, and this is Us Media from Us Entertainment Talk, man. Till next time.